Mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Bisula Juma Ramadhani, miaka 22, mkazi wa wilaya ya Lushoto jijini Tanga, anatarajiwa kufikishwa katika vyombo vya sheria kwa tuhuma za kuchoma nyumba ya mama mkwe wake. Akizungumza ofisini kwake, kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Tanga ACP Almachius Mchunguzi amesema chanzo cha tukio hilo ni wivu wa kimapenzi uliotokana na mme wa Bisula kuoa mke mwingine bila ridhaa yake, jambo ambalo limempelekea kufanya tukio hilo. Hizi ni ripoti za AyoTV na Millard Ayo kutokea jijini Tanga.
Tukio hilo la kuchoma nyumba moto liliripotiwa siku ya tarehe 9 mwezi wa 3 2024. Tukio hilo ni kwamba tarehe 9 mwezi wa 3 2024 majira ya saa 6 usiku katika kitongoji cha Zambi, kijiji cha Ngwashi, kata ya Lukozi, tarafa ya Mlalo, wilaya ya Lushoto, mkoa wa Tanga, Bi Fatuma Juma Mangale ambaye ana miaka 72, Mpare huyu na ni Muislamu ambaye naye anaishi katika hicho kitongoji cha Zambi, alitoa taarifa ya nyumba yake kuchomwa moto kwa mtu ambaye alikuwa anamtuhumu, alikuwa anajulikana kwa jina la Bisula Juma, ana miaka 22, Mpare Muislamu, mkazi wa Ngwashi huko huko Lukozi. Kwamba hilo tukio, huyu Fatuma Juma ana mtoto wake ambaye anaitwa Yasini Juma Saleh ambaye ni mtoto wa huyu Bi Fatuma Juma. Yeye ana huyu ambaye tunasema ni Bisula ni mke wake ambaye wana matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo wametengana kwa muda. Kwa hiyo huyu Bisula anaishi nyumba ya jirani, na siku hiyo ya tukio Bwana Yasini alipewa hifadhi na mama yake mzazi katika hiyo nyumba ambayo ilichomwa moto kwamba alale. Inaposemekana siku hiyo naye alikuwa amelala na bi mdogo. Sasa kitendo kile kilimtia hasira huyu Bisula Juma na kuamua kwenda kuchoma nyumba hii ya Fatuma Juma kwa wivu wa mapenzi. Ambapo usiku huo tukio lilipotokea ni kwamba huyu Yasini wakati wamelala walisikia kama harufu, yani hewa ni nzito kidogo, hewa ni nzito. Baada ya kuangalia wakaona moto ukiwa unatoka ndani ya nyumba, kwamba nyumba ikiwa inaungua moto. Walipiga kelele ya kuomba msaada, lakini wakati wanapiga kelele, alipochungulia dirishani ndio alipomwona huyu Bisula akiwa jirani pale ameshika kidumu cha mafuta akiwa anasema kwamba wewe bado hujafa, yani akizungumzia kwamba huyu Yasini bado hujafa. Na yeye Yasini alitoka ndani ya nyumba na kumkamata Bisula, kama ukatokea tafulani, ambapo mwenyekiti alitokea na kuweza kuwakamata. Baadaye walifikishwa kituo cha polisi. Jeshi la polisi lilianza upelelezi wa shauri hili toka usiku ule ule na kuanza kuandika maelezo ya mashahidi na mashuhuda na kukusanya maelezo mbalimbali, ambapo upelelezi wa jalada hiyo umeshakamilika na jalada sasa hivi ninavyoongea liko kwa mwanasheria wa serikali kwa ajili ya kulipitia, na pale ushahidi utakapokuwa umekaa vizuri, basi mtuhumiwa atafikishwa mahakamani. Siku zote bado tunaeleza sheria bado iko tayari kuwasaidia wananchi. Sheria bado iko tayari kuwasaidia wananchi. Kwa hiyo wananchi wasijichukulie sheria mkononi. Ndio maana sheria zipo ili kuweza kuhakikisha kila mtu anapata haki yake. Mtu anapohisi kwamba kuna haki yake yote imepotea, afate mkondo wa sheria. Sheria itamsaidia ili aweze kupata haki yake kuliko yeye mwenyewe kujichukulia sheria mkononi, kwa sababu mwisho wa siku yeye mwenyewe atakuwa mtuhumiwa. Baada ya kupata ile haki yake, na yeye sasa ataanza kuwa mtuhumiwa, ambayo tunasema ni kitu ambacho hakipendezi.